Naam, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV? Karibu sana tuendelee kuizungumza michezo. Leo tupo na Gwalugano Mwakalobo. Huyu ni mchambuzi na mdau wa masuala ya kisoka. Karibu tumsikilize tukienda kuangazia mchezo wa Taifa Stars, lakini na namna ambavyo wanaenda kuingia katika mchezo wao wa Novemba 21 dhidi ya Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Utampata hivyo kupitia kurasa yake Instagram. Karibu tuzungumze na Gwalugano Mwakalobo. Habari yako?
Salama, mambo vipi?
Poa kabisa. Uzima upo?
Wa kutosha, sinaona tumesheni hapa.
Majukumu yanasemaje?
Majukumu ni vizuri, Mungu anajalia, tuko fresh, siku zinakwenda, kikubwa ni uzima.
Jana ulishuhudia vizuri chama lako la nyumbani
Jana yes, na
na furaha.
furaha lazima iwepo. Kuna namna moja ama nyingine furaha lazima iwepo. Mimi ni Mtanzania bwana, first of all, pamoja na kuwa mdau wa michezo ama mtangazaji wa mpira ambaye natakiwa kuwa neutral kwenye kazi zangu, lakini mwisho wa siku hainiepushi mimi kwamba ni Mtanzania.
Ndio. Ni mzalendo haswa.
Yes, kwa kitu kizuri ambacho nakutana nacho Taifa Stars ama Twiga Stars na timu yoyote ile ya taifa langu, nakuwa excited. Ilikuwa ni mechi nzuri licha ya kuwa dakika 45 za kwanza hazikuwa zenye kuvutia sana. Yaani timu zote mbili zilikuwa zinacheza kwenye mbinu mno. Yaani kwa hiyo kukaondoa ile test ama utamu wa mpira ambao tulikusudia kuona. Imagine dakika 45 za kwanza, timu ambayo ilifika mara nyingi zaidi katika lango la mwenzake kutengeneza mashambulizi ilikuwa ni Niger. Sawa, walifika mara mbili tu. Hiyo ndio mara nyingi kweli, mara mbili tu, wakati Taifa Stars wao hawakufika hata mara.
Yes. Mara moja.
Na katika hiyo kwenda mara mbili, Niger wakawa wamepiga on target moja, off target moja. Hivyo tu ndio namba zilikaa namna hiyo. Unaweza ukaona dakika 45 zilikuwa za aina gani, au sio bwana? Lakini kipindi cha pili kulikuwa na utofauti mkubwa sana, na ndo kipindi ambacho tuliona mpira na kulikuwa na matumaini makubwa sana kadri ambavyo muda ulikuwa unakwenda na namna ambavyo unaitazama mechi. Nadhani timu zote zilipokwenda dressing room, makocha pande zote mbili ikabidi walegeze kidogo kutoka kwenye mbinu, kwa sababu mwanzo walikuwa wanacheza kwa tahadhari sana, kila mmoja akimheshimu mwenzake. Nafikiri ndio matokeo ya zile takwimu kutokuwa nzuri sana, licha ya kuwa 45 za kwanza huwezi amini Taifa Stars walikuwa wameshika kwenye possession, walikuwa na 58 kwa 42 hivi possession.
Walikuwa wanaongoza, yes.
Kwa hiyo unaweza ukawa ni kitu kizuri licha ya kuwa hakuwa na attempt yoyote ile kwenye lango wala on target wala off target. Lakini kipindi cha pili kukawa na mwamko fulani hivi, hasa baada ya Stars kupata goli kupitia kwa Charles. Kipindi cha pili kinaisha, jamaa wale Niger wana ball possession ya asilimia 66. Kwa nini? Waliamka sana baada ya kufungwa goli na Charles. Wakaanza kutafuta namna gani wanaweza waka level scoreboard kurudi kwenye ushindani, na pale boli ilionekana kweli. Lakini kwa kuitazama Taifa Stars kwa namna ambavyo ilicheza, obvious, mi naamini kwamba imecheza vizuri kutokana na plani ambayo walikuwa nayo benchi la ufundi, kocha mkuu na namna ambavyo alifanya kazi yake na wasaidizi wake. Nafikiri aliandaa plani nzuri sana, na ndio maana baadaye nahisi, unajua kipindi cha kwanza kulikuwa na shida moja hivi, wachezaji walikuwa wakishika mpira hasa eneo la ushambuliaji mbele, walikuwa wanatamani kupiga hatua nyingi sana na mpira. Yaani akishika mpira mchezaji anapokwenda kufanya attack Taifa Stars anapiga hatua mpaka tatu mpaka nne akishika mpira. Wale Niger wako vizuri sana kwenye kumkava mchezaji ambaye anatembea na mpira zaidi ya hatua mbili. Kwa hiyo mpira ukawa unaishia kwenye miguu ya wapinzani, then umiliki
Kwa eneo la ushambuliaji jana halikuwa na uweledi mzuri.
hakukuwa na makali sana, kulikuwa kunaonekana matatizo mengi sana. Lakini kipindi cha pili hata ukiangalia namna ambavyo goli lilitokea, ilikuwa ni goli ambalo wachezaji safu ya mbele walikuwa parallel, walikuwa sambamba hivi wachezaji wa Taifa Stars kabla ya assist. Na kumbuka Feisal ndiye ambaye alianzisha ile move ya kuhamisha upande wa mpira kuelekea ambako alikuwepo mfungaji. Ukiangalia wote namna ambavyo waliishika ile mipira na kuachia, hakuna ambaye alipiga hatua mbili na mpira. Yaani aliushika mtu anageuka anaangalia space kwa wapi, akauachia, unakutana na Charles katika eneo ambalo aliona kabisa hapa ni eneo ambalo mimi sina kingine cha kufanya zaidi ya kujaribu. Licha ya kuwa alipopiga ule mpira Charles, kipa wa Niger alikuwa tayari amesha anticipate huu mpira unakuja wapi, alishajiandaa upokee kwenye engo. Kilichokuja kuwapoteza, walilinda sana lile eneo.
Ukagonga mguu wa mchezaji wa Niger ukaenda kambani moja kwa moja. Lakini all in all zilikuwa ni dakika 45 za pili ambazo zilikuwa na mvuto wa aina yake, zilikuwa zinavutia sana. Mpira ulikuwa ni mzuri, kimbinu ambavyo mimi niliona kwa jinsi ambavyo nilikuwa naona, nimeona kama Amrouche ameanza na 5-3-2, wachezaji wawili mbele juu kule, katikati watatu utamkuta Feisal, Sospeter Israel Bajana pamoja na Mnoga, ndio alikuwa eneo la katikati. Lakini kulikuwa na shida kidogo ambazo nadhani baada ya dressing room kama nilivyosema watakuwa walienda kuzifanyia kidogo. Walikuwa na nguvu sana upande wa kulia kwenye mashambulizi wale Niger. Maana yake Taifa Stars ni upande wa kushoto. Yule Chazi Mombwa alikuwa analazimika kuwa chini sana, hakuwa anapanda sana kuongeza nguvu katika dakika 45 za kwanza, kwa sababu alikuwa analazimishwa na ile winga ya Niger. Ilikuwa very smart na very aggressive kwenye kuleta shida huko. Upande ambao ulikuwa imara imara kidogo ni upande wetu wa kulia, ambao wao kushoto kwao ulikuwa na udhaifu kidogo, na sisi tulikuwa tunasogea, ni kama tulibadilishana, sisi tunashambulia kulia ya huku na wao kulia ya huku, kushoto ana njia yake.
Kila mtu akawa na njia yake.
Lakini baadaye baada ya kufanya mabadiliko, jinsi ambavyo game ilikuwa inakwenda hadi Chazi anafika kwenye box kulingana na structure ambayo alikuwa ameitengeneza katika lile shambulizi, anakuja kuipa faida Taifa Stars. Na Mombo ile ni mechi yake ya kwanza, anacheza klabu inaitwa MacArthur Australia.
Makata ya Australia.
Ni mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo pongezi sana kwa bench, lakini pia shirikisho la soka Tanzania kumuona amekuwa na faida na ana kitu. Ana kitu, yani ana kitu kiukweli. Na natarajia vingi sana kutoka kwake kwa namna ambavyo mimi niliona ameperform.
Tunaona toka ujio wa mwalimu Adel Amrouche katika kikosi cha Stars kumekuwa na mambo mengi mazuri ambayo Stars wamekuwa wakiyatengeneza. Ana michezo 6 mpaka sasa, ameshinda michezo 3, sare 2 na amepoteza mchezo mmoja. Ni mwalimu wa aina gani na unamuona akifanya nafasi gani zaidi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Mimi namuona ni mwalimu mzuri. Kwanza pia ameniaminisha kwamba wakati mwingine anapofanya selection ya wachezaji anakuwa amezingatia sana ni kitu gani ambacho anahitaji. Inawezekana watu wengi sana wanapata mashaka wakati mwingine kila ambapo kikosi kinatangazwa na kuona baadhi ya majina, lakini nadhani huwa anazingatia sana ni kitu gani ambacho anahitaji. Ukiangalia mechi nyingi sana labda unaweza tu kaanza kujiuliza uliza. Ni ukweli usiopingika pengine, japo watu wengi wanakuwa na mashaka wakati mwingine unapotaja jina la Mohamed Hussein ama Shomari Kapombe wanaona kama
Shomari Kapombe, mazao ya nyumbani.
ni kama unawapigia chapuo hivi, lakini ukweli ni kwamba kuna wakati ukikaa unaiangalia Stars ama itatokea nyakati hizo ambapo unatamani labda na mashambulizi yao yanaanzia pembeni, labda ndo utaanza sasa kusema da kuwepo Zimbwe na Kapombe hapa. Lakini nyakati nyingi Amrouche kwa sababu ameshajua hana wale mabeki ambao wana nguvu hiyo ya kufanya sana mashambulizi, licha ya kuwa mimi namwamini sana Novatus anamtumia kama beki tatu. Novatus ana hizo karakta, anaweza kutengeneza mashambulizi na kufanya hivyo, licha ya kuwa sio mara kwa mara. Amekuwa sana na discipline kulingana na maelekezo ya bench nadhani. Lakini pia Dickson Job anachezeshwa namba 2 kule Taifa Stars, tofauti na anavyokuwa Yanga pale anacheza beki wakati. Sasa nadhani hata yeye ukiangalia ni mara chache sana kumuona amepanda. Kwa hiyo mashambulizi ya Stars mara nyingi sana hatengenezwi pembeni tena wakati huo. Mara nyingi sana anaanzia katikati, na mtu wa pembeni anakuja ni kufanya shambulizi moja kwa moja, sio tu ameanzisha. Yaani anakuja ni kulifanya shambulizi aidha Msuva huku pembeni, sasa hivi wamemtambulisha Mombwa, inawezekana ukamwona Mombwa katikati ndo anakuwa Samata pale. Nafikiri mwalimu anakuwa anajua ni kitu gani anataka. Kwa hiyo katika hizi rekodi za michezo yake 6 na hayo matokeo ambayo umeyataja hapo, ushindi mechi 3, draw 2, kupoteza 1, alipoteza dhidi ya Uganda tunadhani. Yes, kwa hiyo ni namba nzuri na anadeliver vitu vingi sana ukiangalia kwenye matokeo dakika 90. Kwa sasa hivi labda tunasubiri tu tuone mbeleni huko nini kitatokea na ni vitu gani ambavyo atakuwa anakuja navyo kulingana na wapinzani ambao anakwenda kukutana nao.
Wanaingia wakiwa na furaha ya kuvuna alama 3 katika mchezo wa kwanza wa kutafuta kufuzwa kombe la dunia msimu ujao, lakini wanaenda kukutana na Morocco. Ni timu ambayo tata sana katika michuano hii, wanakuwaga serious sana. Unahisi Stars wataweza kumeng'enyana vizuri na Morocco kama walivyoweza kumdhibiti Niger nyumbani kwake?
Kwanza vitu muhimu ambavyo tunatakiwa kuzingatia kuelekea mchezo, wadau na wanaofuatilia soka. Morocco bwana, kwenye rank za hivi karibuni ni ya 13 kwenye ubora duniani.
Lakini Morocco hawa Morocco World Cup iliyopita wameishia nusu finali na wameshika nafasi ya 4. Baada ya kupoteza nusu finali kutafuta mshindi wa tatu jumla wao wakachukua nafasi ya 4.
Wakashuka ya 4.
Lakini wamecheza nusu finali. Hilo ni la kuliweka akilini.
Akilini.
Waliondoshwa na France, right?
Yes.
Lakini wao walimtoa Ureno kwenye robo finali. Kwa hiyo unapata picha, haya maelezo machache tu, sentensi fupi, kwamba tunakwenda kukutana na timu ya aina gani. Ni ngumu, ina wachezaji wengi sana madaraja ya juu, players ambao wamekulia kwenye maisha ya mpira, wamelelewa kisoka. Ni tofauti sana na jinsi ambavyo sisi wachezaji wetu ni talent, ni players ambao wanakutwa katika maeneo ambao hawajakulia kwenye yale mazingira ya mpira, tunasema academy nini na vitu kama hivyo. Wana Hakim Ziyech wale Morocco wale, na pia wana Achraf Hakimi wale.
Ndio. Ndio.
Nimetaja hayo majina mawili tu.
Wachezaji wakubwa duniani.
Yes, lakini kuna mchezaji pia anacheza Nice anaitwa Sofiane Diop. Huyu aliwahi kucheza timu ya taifa ya vijana Ufaransa, lakini ana vinasaba na Senegal pia Morocco, lakini amechagua kucheza Morocco na ni kwa ushawishi wa kocha mkuu wa Morocco. Kwa na wachezaji wa madaraja ya juu sana akina Amrabat. Kwa tunakwenda kukutana na timu ambayo naamini benchi la ufundi litakwenda kufanya kazi vizuri kuistadi Morocco, na Morocco wamefika toka juzi Tanzania.
Yes.
Wakati Stars wanajiandaa kukutana na Niger kule Marrakesh, wao walikuwa jana hapo wamekunywa chai Tanzania. Chai yes, mazingira na kadhalika.
Wanasoma vitu vingine vidogo vidogo.
Kimsingi tunakwenda kukutana na mechi ambayo ni ngumu, sio nyepesi. Labda sijui wakati wa mchezo, unajua wakati mwingine hii ni mitazamo tu. Tunaitazama Morocco kwenye makaratasi na status za wachezaji, vivyo hivyo Taifa Stars tunaitazama namna hiyo.
Ndio.
Lakini wakati mwingine mbinu za kiufundi uwanjani huwa zinaleta kitu tofauti na ambavyo utazama. Ndivyo ilivyo football na ndivyo sports ilivyo.
Dakika 90. Ndivyo, yes.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba dakika 90 za kesho kutwa Morocco na Taifa Stars, Taifa Stars ndo atakuwa mwenyeji.
Taifa Stars. Yes.
Tuiweke sawa, maana nimetangulia jina la Morocco, ila na Morocco tutashuhudia mechi nzuri.
Ni Taifa Stars na Morocco.
Amrouche ameshatuonesha ni mzuri wa tactic kulingana na mpinzani anayekutana nao kimbinu. Unaweza ukawa uelewi mbona wana defense sana, lakini zile ni mbinu za kimichezo. Inawezekana na ngoja tu nafasi mbili tatu wakashambulie. Jana kuna nafasi mbili clear chances zilipatikana Taifa Stars. Pengine kama umakini ungekuwa mkubwa wa Samatta na nani yule Mnoga, Taifa Stars ilikuwa inaondoka na ushindi wa mabao matatu ambayo hayana mashaka, mabao matatu, right?
Yes.
Na pengine tungekuwa tumetop kwenye lile kundi. Sasa hivi anaongoza Zambia kwa sababu ya goal difference. Sisi tumefunga gol moja, wao walishinda 4-2 dhidi ya Congo, right? Kwa goal difference imeweka pale. Morocco wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza, wanakwenda kuzitafuta alama tatu za kwanza. Sasa kulingana na ubora wao pia lazima tujiulize, je, wako tayari kupoteza ama la huo mchezo? Kuna Congo pale ambaye yeye hajapata alama yoyote na amecheza tayari mechi. Niger hajapata alama, ameshacheza mechi. Tanzania na Zambia wako juu pale. Tusubiri, kundi lao lina mechi 5. Eritrea walijitoa, kwa hiyo ilikuwa Morocco acheze na Eritrea mechi yao ya kwanza, lakini kwa sababu imejitoa wanakwenda kucheza mechi ya kwanza na Stars. Dakika 90 za nguvu sana, mimi naamini tutazishuhudia.
Wachezaji wazao wamekuwa na mategemeo mazuri zaidi kwa Watanzania. Tunazungumzia backline ya Stars imeonyesha vitu vya tofauti. Na yote tukiangazia imetokea club moja. Alikuwa Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Bakari Mwamnyeto. Wana mchezo wao Novemba 24. Wakati huo Novemba 21 wana mchezo dhidi ya Morocco. Unaona Yanga ikiingia na mategemeo ya backline hiyo kufanya vizuri ama ni uchovu utachangia Yanga kutofanya vizuri haswa katika mchezo huu?
Moja kati ya vitu ambavyo Yanga wameviprove kwa wachezaji wao bila kujali ameenda kutumikia timu ya taifa ama la, ni fitness. Wako wana physique nzuri sana na wana pumzi, mechi zao nyingi sana hawashuki pumzi dakika, yani wanavyoanza ndivyo wanavyomaliza, na ndipo ambapo wameziwini timu nyingi sana kuanzia huku ligi kuu na timu ambazo zinakuja za kimataifa ngeni hapa. Wanakuwa na uwezo wa kumudu ile pumzi, consistency walionayo. Wapinzani wengi wanashindwa kucheza kwenye kii ile. Kwa hiyo unaweza ukawazuia, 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 lakini unakuta sehemu unafika unakata mafuta. Kwa hiyo mimi naamini kwamba bado wako kwenye nafasi nzuri Yanga ya kuweza kufanya jambo.
Watacheza na Belouizdad mechi yao ya Algeria hii kwenye ligi kule kwao inashika nafasi ya 6.
Yes, CR Belouizdad. Yes. Ya sita.
Wamecheza mechi 5 na alama kama 9 hivi.
Yes.
Kwa hiyo ni timu ngumu wanaoenda kuonana nao, sio nyepesi sana kwa sababu tu ya level.
Ni uzuri ambao wapo, yes.
Unaweza kusema ni ya 6 kule Algeria, lakini tunafahamu fika soka la Algeria na kwetu ni vitu viwili tofauti. Wameanza zamani kulitawala soka. Kwa tunaamini kwamba Yanga itakwenda kukutana na class club heavyweight ambayo inahitaji mpango mkakati mzuri, lakini cha kufurahisha ni kwamba Yanga nayo sio ya kuitilia mashaka. Ni Yanga ambayo imeshiba kwelikweli, kuanzia safu ya ulinzi mpaka safu ya ushambuliaji mpaka benchi lina wachezaji ambao akiingia yani hauoni kwamba kuna kitu kilipungua, yani kwamba ilivyoanza aliyetoka, yani wana wabadala wengi ambao wanaweza kufanya kazi ya ziada. Wamecheza no finali kombe la shirikisho msimu uliopita, sio watu wa kubeza. Ule moto ambao walimaliza nao umeboreshwa zaidi, wameuendeleza msimu huu. Kwa hiyo tunaiona kwamba itakuwa ni mechi ambayo na yenyewe ni ya viwango vya juu. Natarajia kuiona Yanga ikionyesha ushindani wa hali ya juu. Haiwezi kuwa nyepesi tena kama ambavyo tulizoea kuona klabu zetu ikitoka hapa basi ukisikia inaenda Algeria au inaenda Morocco na da.
Inaenda nje.
Sasa wote mnakutana pamoja mnasema Mungu akasaidie zisifike goli 5 sijui 4 ngapi, lakini sasa hivi unaona inaondoka Yanga, inaondoka Simba, anakuambia tuna demand ushindi, tukishindwa kushinda tupate draw, sisi tutashinda nyumbani.
Ndio.
Hizi ni mentality za kikubwa kabisa ambazo tulishuhudia vilabu vingi ambavyo vimetutangulia, Ahli approach zao tukiwashuhudia kwenye mechi za ugenini namna wanavyocheza, Wydad unaona ni aina ya timu ambazo ipo ugenini haitaki ishinde, inataka walau draw, lakini ikipata ushindi safi inaenda kumaliza kwao. Na ndizo hizi mentality ambazo zipo sasa hivi kwa Yanga, kwa Simba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Belouizdad wenyewe wamekaa huko wanasema hey,
Tunakutana na timu ngumu.
anakuja Gamondi, anakuja Aziz Ki, anakuja
Kome.
Aucho, Pacome. Kwa hiyo wanafahamu kwamba tunakutana na timu gani, sio nyepesi tena. Vivyo hivyo kwa Simba, na wao wenyewe wao watakutana na Asec Mimosas, moja kati ya timu ambayo inazalisha wachezaji wengi sana wazuri. Tumewashuhudia wengine wako Tanzania, lakini kuna mchezaji pia atokea pale anacheza na Aziz Ki anaitwa somebody Bertrand Traore.
Oben Kramo.
Kuna Kramo, of course Kramo yuko Simba. Kuna mchezaji alikwenda nje Ulaya, walikuwa pamoja na wakina Aziz Ki. Kwa hiyo nao Simba ndo yale yale, japo kuwa Simba sasa hivi hajawa na mwendelezo mzuri sana wa uwanjani kwa maana ya soka. Kama ligi kuu mechi alizocheza amepoteza moja tu dhidi ya Yanga, lakini amekuwa ni aina ya mpinzani anapokutana na wenzake ambaye ni uhakika yeye kuruhusu goli kutokana na madhaifu machache ambayo benchi la ufundi likiona linaweza kuyafanyia kazi. Wengi kila mmoja anaitazama Simba kwenye eneo ambalo anahisi yeye lina shida. Kwa mfano mimi naona eneo lenye shida ni kuanzia, yani hasa katikati viungo.
Viungo.
Yani hakuna namba 6 ambaye ni mkabaji kwelikweli ambaye anasafa. Lakini pia kuna swala la fiziki. Wachezaji hawaonekani kwamba wana fiziki nzuri sana. Yani miili yao inachelewa sana kureact kwenye kitu. Mpira ukipotea mpaka mwili uchanganya anapotafuta mpira mchezaji inakuwa ni challenge. Ni mzuri sana Ngoma timu inapokuwa na mpira kwa maana ya option, apeleke wapi pasi, afanye nini, lakini si mzuri sana kwenye kukaba. Kanut hajawa bora sana, ndio maana bado inaonekana shida kukaba, na ndio maana wakati mwingine unaona Simba kupitia katikati. Magoli mengi ukiyafuatilia Simba, magoli mengi yanapitia katikati, na magoli mengi utashuhudia anafungwa mara Zimbwe yuko kwenye box ama Kapombe. Sasa utajiuliza wanafikaje wale? Kwa nini? Kwa sababu beki za kati kuna muda zinalazimika kusogea katikati kwenda kukaba kwa sababu pana udhaifu fulani hivi. Na haya mambo Yanga wali expose vizuri sana kwenye mechi ile ya dabi ya Kariakoo. Yaani Yanga waliweza kuexploit yani yale matatizo na pia wakayaonesha ni kwamba shida iko hapa. Waliweza kuyatumia yale madhaifu. Madhaifu ambayo klabu nyingi ambazo zimeshakutana na Simba ligi kuu kwa sababu ya madaraja yake pengine zishindwa kuzitumia zile nafasi. Lakini miongoni mwa timu ambazo zitumia hayo matatizo Mtibwa imo na Mungo, unajua.
Na Mungu.
Kwa nafikiri kama hayo maeneo yatafanyiwa kazi katika kipindi hiki ambacho wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata kocha mkuu ambaye atakaa kwenye bench na kuiongoza timu, ambapo mpaka sasa bado Kunaonekana wanapambana, hakuna ambaye ameonekana kwamba yuko tayari na ametangazwa, labda kama wameshikilia bahasha labda watatangaza kwa muda wao, lakini Simba watakuwa na kibarua kizito, sio chepesi, lakini naamini kama mbinu zitalipa pia wanaweza kufanya maajabu. Wameonesha hivyo kwenye AFL dhidi ya Ahli, pamoja na madhaifu walionayo wakapambana, wanapata goli, lakini shida ni kwamba hawezi kulinda goli. Hiyo ndio tatizo. Kwa kama itatokea maboresho yanafanyika machache tu kwenye eneo la katikati pale. Unajua nilimsikia hata Aden Rage. Aden Rage anasema anamfahamu vizuri sana Shemalon. Shemalon is very best akakaa namba 6. Sawa eh? Kwa nini asikae Shemalon namba 6 katikati hapa akawa Henoki Inonga labda na Kennedy Juma Wilson Ambasa? Hao, yani ukapata kitu sasa, ulinzi unaanzia katikati, au Kennedy Juma Wilson anatajwa pia kwamba anaweza kumudu kucheza eneo katikati na akakaba. Kwa nini haya mambo labda yasifanyike? Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi wanapokwenda kujiandaa kucheza na Asec Mimosas.
Novemba 25. Miongoni mwa lawama ambazo zinazidi kutupiwa katika kikosi cha Simba ni mlinda mlango Aish Manula mara baada ya kupoteza na idadi kubwa ya magoli dhidi ya wapinzani wao Yanga Sports. Lakini tumemwona ametoka na clean sheet katika mchezo wake wa kimataifa na kitumikia timu yake ya Taifa Stars dhidi ya Niger. Ni namna gani ambavyo unamwangazia Aish Manula katika mchezo wa Asec Mimosas wa ligi kuu klabu bingwa barani Afrika? Ni kweli ni kosa kwake kwa upande wake ama kuna namna nyingine ambavyo mwalimu anaweza akamtrain Aish Manula kurudi katika ubora?
Labda mi naona tofauti. Wanatupa lawama, lakini kiukweli hata ukifuatilia magoli ambayo Simba alifungwa na Yanga, huoni kwamba ni tatizo la goalkeeping. Sio tatizo la goalkeeping, lakini tu alikutana na siku mbaya Manula kazini. Lakini all in all pia Manula tunayemfahamu si huyu ambaye tumemwona katika hizi mechi mbili tatu, lakini hakuna namna ya kumfanya arudi kwenye mchezo kama haumpi mchezo. Inatakiwa acheze ili arudi kwenye mchezo. Na Taifa Stars, Simba wenyewe wanajua uwezo wa Manula, wanajua experience yake. Inawezekana ni mchezaji ambaye anaweza kucover fast atakapokuwa mchezoni. Na tunaona anafanya hivyo, anajitahidi kuja mchezoni. Kuna vitu vichache sana ambavyo hatuvioni kutoka kwa Manula, pengine ni kwa sababu ya fitness level, amekuwa na majeraha ya mguu muda mrefu na ana recover sasa na anarejeshwa mchezoni. Kwa hiyo mimi nadhani yuko kwenye safe side, ni vile tu ambavyo bench litakuwa linajiandaa kumtumia na ni namna gani wanajiandaa kumlinda na yeye mwenyewe kupanga safu yake ya ulinzi na mambo magumu kutokutokea,
Shukrani bwana Mwakalobo.
au sio?
Naam, sisi tunamaliza hivyo ni mazungumzo yetu kuelekea michezo ya kimataifa ligi kuu ya bingwa barani Afrika, Yanga Novemba 24 dhidi ya Cr Belouizdad, lakini pia Simba dhidi ya Asec Mimosas Novemba 25. Ametoa mtazamo wake pia kuelekea mchezo wa Taifa Stars Novemba 21 dhidi ya Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni yapi ambayo unayaangazia katika mchezo huu? Dondosha comment yako hapo chini nasi tuweze kuipitia kwa pamoja. Yapi ambayo unayaona? Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera ulikuwa na Wilvin Trend. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana.